Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Hivi karibuni Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kwa waziri mwenye dhamana imetoa taarifa kuwepo kwa wagonjwa wa Uviko nchini kwetu. Kutokana na kuingiliana na mwingiliano mkubwa uliopo kati ya mkoa wetu na nchi jirani na mkoa wetu na mikoa mingine ya ndani ya nchi yetu, napenda kuchukua fursa hii kutoa rai kwa wananchi wa Mbeya kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya Uviko. Tahadhari hizo ni pamoja na kama ifuatavyo. Moja, kuvaa kwa usahihi barakoa kila wakati katika sehemu zenye mkusanyiko wa watu kama kwenye vyombo vyote vya usafiri, kwenye masoko, mikutanoni, katika sherehe, kwenye misiba, kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini sambamba na hilo, na hata maofisini, hata baa na migahawani. Aidha, zivaliwe pia madarasani kwa wanafunzi, kwa wale ambao zile barakoa zile za kushona za watu binafsi, wako aina mbalimbali wanashona na nini. Kwa hiyo ni vyema kwa wale wanafunzi wa day ambao wanaenda wanapanda kwenye madaradara na kadhalika, na wao ni vyema wakachukua tahadhari kwenye kuvaa barakoa wakati wote wanapokuwa kwenye magari yale ambao wanasafiri wanaenda kwenye mashule na kadhalika. Sambamba na hilo, hii ni kwa ajili ya kuendelea kuwalinda pia wanafunzi wetu na hata wale wanaosafiri abiria walioko kwenye vyombo vya usafiri kama vile daladala na bajaji. Lakini sambamba na hilo, isipokuwa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 8 na watu wenye pumu. Hiyo imeambiwa kwamba wasivaliwe kwa sababu watashindwa pia kupumua, ila wachukue tahadhari zingine za aina mbalimbali ambazo ikiwemo kunawa mikono na kujiweka kwenye distance, kwa maana umbali kidogo wa mita 2, mita 3, ili kuweza kuepukana kupata ule ukaribu na watu ambao anaweza kupata maambukizi au la. Lakini jambo la pili ni hatua nyingine ni kwa kunawa kwa maji tiririka mara kwa mara na kutumia sabuni. Usinawe tu hivyo hivyo mikono bila kutumia sabuni. Lazima uwe na sabuni, unanawa na maji tiririka, hasa kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye maeneo ambayo ukitumia na sabuni na kadhalika, kwenye maeneo ambayo pia unaweza ukapaka pia sanitizer, kwa sababu kama unaona kwamba maji hayapo, unaweza ukatumia sanitizer ambayo inaweza ikatakasa mikono yako na ikajiepusha kabisa na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko. Sambamba na hiyo, tumesisitiza kutumia sabuni au kupaka au kutumia vipukusi ambao kwa Kiingereza wanaita sanitizer, au kutosogeleana kwa karibu kwa kuweka umbali wa angalau mita 1 mpaka mita 2. Jambo la tatu ni katika maeneo yote ya taasisi mbalimbali, vituo vya vyombo vya usafiri na maeneo yote yenye msongamano, wasimamizi wa maeneo yote wahakikishe kuwa wanaweka ndoo na miundombinu mingineyo ya maji tiririka na sabuni kuhakikisha watu au wateja wananawa mikono yao. Mfano kwenye maduka, mtu ana dukani kwako kwa nje unaweza kuweka ndoo ya kunawia, mashuleni na maeneo mbalimbali ya kutolea huduma za ibada na kadhalika. Ni vyema kuchukua tahadhari ili kuweza kujinusuru na ugonjwa huu wa Uviko ambao ni tishio kwa kweli. Ni vyema tukachukua tahadhari ili tusiendelee kuwa na kuishi kwa mashaka. Lakini namba 4 ni kwamba aidha naelekeza kuwa vyombo vyote vya usafiri ikiwemo daladala, mabasi yaendayo mikoani, bajaji zipakie abiria kulingana na idadi seat level. Kwa maana tusijazane kwenye magari. Kila mmoja ahakikishe kwamba unapoingia kwenye gari uone kama kuna msongamano mkubwa wa watu kwenye gari, basi ni vyema ukachukua tahadhari kwamba ukakaa kwenye distance. Na ukiona gari limejaa, sio lazima uingie kwenye hiyo gari. Unaweza kuingia kwenye gari lingine na ukasafiri na ukafika kwenye safari yako mapema na kwa uhakika zaidi na kwa usalama zaidi. Lakini pia sambamba na hilo, Mnaombwa pia wananchi wangu kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya haraka au mara moja upatapo dalili za uviko kama vile homa kali, mafua makali, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, kikohozi, uchovu mkali, kushindwa kupumua, kukosa hamu ya kula, kushindwa kunusa au kupoteza uwezo wa kuhisi ladha ya chakula ambacho kimepikwa au la. Kwa ugonjwa huu, unapowahi kufika katika kituo cha kutolea huduma za afya mapema, basi matokeo ya tiba yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa wako baadhi ya wananchi sasa hivi wanapata hii dalili ya mafua na kadhalika, wako majumbani, matokeo yake wanazidi kusambaza kwa watu wengine. Kwa hiyo ukiona dalili kama hii, toka nenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili uweze kupata matibabu na baadaye kupata unafuu na kuendelea na maisha yako.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.